Ni nani? Nataka nikuombee leo ya kwamba Mungu anaenda kufanya vitu katika maisha yako, hata wale waliokujua hawatakuamini katika jina la Yesu. Tumpe Yesu makofi wakati Pastor Luka anakuja kutubariki tena jioni ya leo katika jina la Yesu. Piga Bwana makofi zaidi na zaidi na zaidi. Msherekee Bwana wa mgeuko. Haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe. Bila shaka tunatoka na mambo mapya. Bwana sifiwe. Kwa sababu lengo la mfungo ni kukuandaa kwa ajili ya kubeba. Bwana sifiwe. Yesu akarudi amejawa na nguvu, amejawa na nguvu. Lakini katika ule mfungo alikuwa anafundishwa vitu vya ajabu ajabu. Kwa sababu alikuwa na ujasiri wa kusimama mbele za shetani na amwambie imeandikwa. Nakumbuka yale maneno hakuingia nayo mfungoni, lakini katika mfungo ndiye alijua kwamba mwanadamu hawezi ishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu alikuwa anafundisha aki-experience mambo alianza kufanya na kutenda. So alipoingia katika mfungo akajifundisha vitu ambavyo hakujua. Na wapendwa, unapojua kila ambacho haukuwa unajua kabla ya mfungo, utafanya vitu ambavyo haungeweza kufanya kabla ya mfungo. Bwana asifiwe. Maana nguvu zako zinategemea maarifa ulionayo. Wakati kiwango chako cha maarifa kinapanda, nguvu zako zinapanda. Na nguvu zinapopanda, matokeo pia yanaongezeka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawezi toka hapa alafu naomba na unapata majibu yale yale. Hawezi toka hapa na utumishi ni ule ule. Lazima tunapomaliza mfungo huu tuone vitu ambavyo hatutasimulia. Watu wa mataifa ndio wataviongelea. Ndio sababu hatutaki mambo ya kubahatisha. Miaka 15 walibahatisha, lakini baada ya miaka 15 wakasema hapana, twende tufanye agano. Tufanye agano. Na walipofanya agano, Bwana akawastarehesha pande zote. Na nakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba baada ya mfungo huu Bwana akustarehishe. Bwana akupe utulivu. Bwana akupe mazingira ambayo yatakaribisha baraka. In the name of Jesus Christ. Nimshukuru sana Mungu kwa sababu ya baba na mama. Asante kwa kunipa nafasi. Thank you mom, thank you sir for giving opportunity. Wachungaji wote wana Redeemers na wapenda bila majuto. Mungu awabariki sana. Watumishi wote na washukuru sana. Piga Bwana makofi tunapoketi. Naomba Mungu atusaidie jioni ya leo kuweza kutenda wema siku ya leo. Tutataka tuifanyie justice ya kwamba tukaweze kusikia neno na pia tuweze kupata nafasi ya kuomba. Sehemu ya pili ya vita, kupigana na roho ambayo ni kamba za nira. Sehemu ya pili ya kuharibu kamba za nira. Katika maandiko jana tulifahamu ya kwamba maandiko yanapoongea juu ya kamba za nira, tunaongea juu ya roho ambayo humnyang'anya mtu uwezo wa kufahamu. Uwezo wa kufahamu. Ni roho ambayo hunyang'anya watu uwezo wa kufahamu. Na wakati ufahamu wako umefungwa, hawezi kuyatimiza majukumu yako. Na tunapofika katika masuala ya kiroho, kuna vitu ambavyo Mungu atakupa kwa sababu unavihitaji, lakini pia kuna vitu ambavyo Mungu atakupa kwa sababu ya majukumu ulionayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapofika mwisho wa vitu unavyohitaji, hapo ndipo wakati ambapo unahitaji mgeuko. Kwa sababu inafika wakati ambapo unahitaji pesa, lakini zile pesa hazipo ndani ya zile unahitaji, zipo ndani ya majukumu ambayo uko nayo. Kwa hivyo Mungu anapokupa vitu kwa sababu ya majukumu, ndani ya vile vitu ambavyo amekupa kwa sababu ya majukumu, pia kuna vitu ambavyo unavihitaji wewe kama mtu binafsi. Somebody say amen. Praise the Lord. Kwa sababu Mungu hawezi kukupa, anasema kwamba Mungu hawezi kukupa kitu ambacho hawezi kupitishwa, ambacho hakiwezi kupitishwa ndani mwako. Nitakubariki nawe utakuwa wa baraka. Kwa hivyo tunapoangalia hili neno la unabii la mwaka huu, Anasema kwamba wakati wa mgeuko ni wakati ambapo tunajitenga na vile tulivyokuwa tunafanya na kufuata njia tofauti ili kuweza kuyapata matokeo tofauti. Kwa sababu hatuwezi pata matokeo tofauti ikiwa hatutaweza kubadilisha namna tulivyokuwa tunafanya. Now, hauwezi kubadilisha namna ulivyokuwa unafanya pasipo kujua bora zaidi ya vile ulivyokuwa unajua. Kuna mtu anaelewa? Kwa hivyo tunapoongea mambo ya mgeuko mwaka wa 2026, kile ambacho Mungu anasema kwamba mgeuko wako unaanza na kufanya upya nia zenu. Wakati nia zetu zinakuwa upya, basi tutaelewa makusudi na mpango wa Mungu kwa kulituma neno la mgeuko kwetu. Somebody say amen. Kwa hivyo sikia vile anavyosema Isaya 58, asema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira na kuacha huru walioonewa, na kwamba kuvunja kila nira. Tusome katika kitabu cha Isaia mlango wa 10 mstari wa 27. Isaia mlango wa 10 mstari wa 27. Tunaongea juu ya kamba za nira. Isaia, tusome kwa pamoja, 1 2 twende. Asema tena itakuwa katika siku hiyo, asema mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ya kwamba nira itaharibiwa kwa sababu, yani yale mafuta, kitakachofanya nira ivunjike ni sababu. Na angalia hili neno vile linavyosema. Anasema hili andiko tunaweza soma kwamba tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa kutiwa mafuta. Kwa hivyo kama ingewecha neno sababu ingekuwa na maana tofauti. Lakini neno sababu linapoongezwa katika mstari huu linafanya pia ili andiko kuwa tofauti. Kwa sababu kama maandiko Biblia ingesema kwamba lile nira itavunjwa kwa mafuta, basi yamaanisha kwamba zile nguvu za mafuta zitavunja kwa nguvu. Bwana asifiwe. Ya kwamba yale mafuta yatakuja, nira imewekwa shingoni mwako, wakati mafuta yanakuangukia nira pa, yani yale mafuta yanashuka kama nyundo. Lakini kwa mstari huu sio vile, andiko halimaanishi hivyo. Tusome katika Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 20. Mlango wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwa sababu tunapigana na roho ya uovu. Inasema nira. Somebody sema amen. Katika Yohana wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 20. Yohana wa kwanza mlango, tusome pamoja, 1 2 twende. Asema nanyi mumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi, soma na mimi, nanyi, mafuta ni ya kazi gani? Anasema mumetiwa mafuta. Anasema nira itavunjwa kwa sababu ya mafuta. Abi, kuna mtu anaelewa? Nira itavunjwa kwa sababu ya mafuta, sio kwa mafuta bali kwa sababu. Na sababu ya yale mafuta ni hii ya kwamba ni kutusaidia kujua. Kwa sababu kamba za nira ni roho ya mfalme wa giza ambaye kazi yake ni kumnyang'anya mwanadamu uwezo wa kufahamu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapokutia mafuta kwa ajili ya kuharibu kamba za nira ambazo kazi yake ni kukuzuia kuelewa, mafuta yanapokuja juu yako yanafungua mawazo. Hello, somebody sema amen. Yanafungua mawazo.
Wakati mawazo yako yanafunguka na wewe unajua kweli, Bible inasema ule kweli utakuweka huru. Somebody sema amen. Ule kweli utakuweka huru, kwa sababu ule kweli unaharibu nira. Kwa nini nira iharibiwe? Tusome katika Mathayo mlango wa 11. Kuna mtu anaelewa kila ninachosema? Praise the Lord. Maana kuna vitu ambavyo vinasababisha, kuna dalili za mtu ambaye ufahamu wake umekataa. Yamaanisha kukataa ni kwamba hawezi kuwa kiroho. Kuna wakati ambapo mawazo ya mtoto yanakataa chakula. Kwa hivyo hata kama amefika miaka 10 una realize ya kwamba yule mtoto anakuwa kama mtoto aliyezaliwa jana. Mnaita namna gani ki hospitali, doctor? Mtoto ambaye amefika miaka 10 lakini hagrow, yani imefika mahali penye vile alikuwa anafanana akiwa miezi 2 ndiye anafanana mpaka leo. Hajielewi, hajui chochote hata kama amefika miaka 10. Wanamuitaje? Basi huyo ndio jina. Kama hujui vile amesema utamfuata baada ya ibada. Praise the Lord. Kwa sababu ni mtoto ambaye angetakiwa kuwa, lakini akili yake ilikataa kupokea chakula, so ikashrink. Kwa hivyo unapomwangalia anakaa kama kichaa kichaa, lakini sio kichaa. Praise the Lord. Maana chakula hakingeweza kupenetrate kwa akili zake. So akili yake amefika miaka 10 lakini angali na akili ya mtoto wa mwezi mmoja. Hallelujah. Kuna mtu anaelewa? Kwa hivyo ukiangalia tabia zake, ana miaka 15 lakini ukiangalia tabia zake zinafanana na mtoto wa mwezi mmoja. Tatizo sio kwamba ni mbaya, lakini shida ni kwamba akili zake hazina uwezo wa kuelewa vitu fulani. Ndio sababu anasema nimeonyesha maziwa, lakini mpaka saa hizi ni vile ninavyoangalia tabia zenu saa hizi mngetakuwa mwe mnakula nyama, kwa sababu kiwango ambacho mmefika ni kiwango cha kuwa na tabia ya wanaokula nyama. Lakini napoangalia na waona mnakaa kama watu wa tabia ya watu wanaokunywa maziwa. Angalia jirani vizuri tu kwa macho, mwambie tabia yako inafanana na mtu anayekula nini? Muulize kimoyomoyo, usimuulize kwa sauti sana, muulize tu kimoyomoyo. Praise the Lord. Kwa sababu anasema watu ambao wanakunywa maji na kunywa tu maziwa, ambao wanatakiwa wawe kwa level ya nyama, Biblia inasema wana ugomvi, wana migawanyiko. Wacha nikusomee mstari fulani kabla tuende katika Mathayo, katika Warumi mlango wa kwanza mstari wa 28. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 28. Hallelujah. Somebody sema amen. Somebody sema hallelujah. Praise the Lord. Anasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, kwa sababu fahamu zao zilikataa kumpokea Mungu, asema aliwaacha wafuate akili zao zilizofaa na wafanye vitu, wafanye yasiyowapasa. Wakati fahamu za mtu zinakataa kufahamu, wakati ufahamu wa mtu unafungwa, maandiko yanasema unampata mtu huyu anafanya vitu ambavyo havimpasi. Anaweza kuwa mtu ambaye anastahili heshima, anaweza kuwa mtu ambaye ni wa viwango, lakini anajipata anafanya vitu kama yuko kwa biashara, amefika level ambayo atakuwa ingia katika viwango vya mabilioni, lakini ana tabia, ingawaje ana uwezo wa kuwa bilionea, lakini ana tabia ambayo inamtoa kwa bilionea inamleta kwa 1000. Sijui kuna lugha gani mnaita namna gani? Nilikwenda dukani wakaniuliza sijui inaitwa namna gani. Kuna lugha fulani yenye mnajua. Inaitwaje? Hiyo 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 sasa. Tumko vizuri. Praise the Lord. Kwa hivyo huyu mtu anatakiwa awe na tabia, kwa sababu kila baraka ina tabia yake. Praise the Lord. Tabia ya mtu wa shilingi 1000 sio sawa na tabia ya mtu wa 100,000. Kwa hivyo sio tu masuala ya kwamba Mungu atupe vitu tunavyohitaji, bali pia lazima tuamini Mungu ya kwamba katika mfungo huu aweze kutupa tabia ya vitu vinavyofaa. Kwa sababu inawezekana Mungu akakupa ndoa nzuri, lakini ukafrustrate ndoa nzuri kwa sababu haukupata tabia inayohitajika. So Bible inasema kwa sababu ya tatizo la ufahamu, watu hawa wakajipata wana vitu vinavyofaa, lakini tabia haiambatani. Saul amefanywa mfalme, lakini anajipata ya kwamba ingawaje amefanyika mfalme, lakini tabia haimruhusu, na tabia Ni swala la ufahamu. Menyamaza, tuko pamoja. Praise the Lord. Tusome sasa, angalia vitu ambavyo mtu anafanya. Unampata mtu anafanya vitu kama hivi, usimshangae. Mstari wa 29 anasema wakati ufahamu wake hauwezi kumpokea Mungu. Mstari wa 29 anasema wamejawa udhalimu wa kila namna, wamejawa uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na usuda na uaji na fitina, hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya. Wanasema mstari wa 30 anasema wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao. Angalia mstari unaofuatia, anasema wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema. Haya matokeo haya ni tabia ambayo inatokana na mtu ambaye hajafahamu. Mimi ya kwamba adui anapofunga ufahamu wa mtu, ana uwezo wa kumsukuma katika tabia yoyote ambayo ni tabia ambayo itapigana na kitu kizuri ambacho amebeba. Somebody say hallelujah. That's why Samson anajipata amebeba upako usio kawaida, lakini shetani anafunga ufahamu fulani kwa masuala ya mahusiano, na anajipata adui amemuingizia tabia ambayo sio sawa ama haiambatani ama kusaidia kila anachobeba. Kuna mtu anaelewa? Praise the Lord. Praise the Lord. Anasema wasiofahamu. Now angalia hapa vile Yesu anavyoongea katika Mathayo mlango wa 11. Mathayo 11, Mathayo 11. Sikia kile ambacho Yesu anasema Mathayo 11 mstari wa 27. Kwa hivyo tunapoongea juu ya nira, tunaongea juu ya roho wa giza ambayo hufunga mawazo ya watu. Anapofunga mawazo ya watu, hawa watu ambao mawazo yao yamejifunga, unaweza kuwapata mahali sawa, lakini unashangaa mbona mtu huyu anaenda kanisani na mbona tabia zake haziambatani na mahali anakoshiriki. Anaweza kuwa mtu anayeomba vizuri, lakini akiomba unapenda, lakini akianza kutabia unashangaa ni yule aliyekuwa anaomba ama tofauti. Akiongea ndimi ni mzuri, lakini anapoingia kwa tabia, tatizo sio kila anachofanya, tatizo ni kwamba tabia alionayo haiambatani, haisaidii kila anachofanya. Na ndio sababu katika mfungo huu Bwana hatakupa tu vitu, bali pia nakuombea kwa jina la Yesu. Ewe mpendwa, Bwana akupe tabia ambayo itasaidia ule ushuhuda utakaopokea. Somebody sema amen. Akupe ndoa nzuri na tabia ya ndoa nzuri. Akupe biashara na tabia ya biashara. Akupe upako na tabia ya ule upako. Somebody sema amen. Kuna mtu anaelewa kitu? Praise the Lord. Angalia jirani yako, muulize, una ndoa ya hiyo? Una tabia ya hiyo ndoa? Angalia kwa macho uko nayo. Kwa sababu tabia ndoa nzuri nasema mwanamke mtii mume wako, alafu mwanamume mpende. Uko na tabia ya kupenda. Anasema pastor, wewe hujui mke wangu huyu, hata nikikupa huyu hawezi kumpenda. Shida si mke wako ndugu, tabia ndio shida. Praise the Lord. Kwa sababu ukichukua tabia ya unyenyekevu na uchanganye na tabia ya upendo, unakutana na ndoa, kwa sababu ni madini yanayotengeneza ndoa. Bwana asifiwe. Hata kama unapendwa mpaka upendiki, lakini hakuna madini ya unyenyekevu, basi niambie jirani, mbona umenyenyekea kama mwenye hauna yale madini? Roho atakupa. Praise the Lord. Somebody say my amen. Kuna mtu anaelewa hapa? Somebody say my hallelujah. Kwa sababu huu mfungo unaenda kuachilia vitu vya ajabu ajabu. Na habari njema ni kwamba tunaenda kuwa waokozi. Lakini vizuri kwamba tunapotoka kwenda kuokoa familia zetu, mahali ambapo tunasimama kwa familia zetu na kutangaza hakuna atakayekufa hapa, na inakuwa vile ulivyosema. Unasimama kwa jamii yenu na unasema kwamba kuanzia leo hakuna ndoa itakayoharibika, na inakuwa vile ulivyosema. Nini ambacho kitakugharimu wewe kusimama kama mwokozi wa familia? Lazima ukajifundishe tabia ya waokozi. Yeah. Come on, somebody say amen. Praise the Lord. Sema amen. Kwa hivyo Yesu Mwokozi anasema hapa, anasema sikia tabia ya waokozi kama yada. Akasema nimekabidhiwa vitu vyote na Baba yangu.
Asema wala hakuna amjuaye mwana, anasema ila Baba. Kwa hivyo, kwa nini Baba amenipa? Hajanipa kwa sababu nimefanyia, amenipa kwa sababu ananijua. Halo, niruhusu nitumie mfano huu tafadhali, baba na mama, niruhusu. Kwa mfano, kuna vitu ambavyo baba tampa mama, sio kwa sababu kuna kazi amefanya, lakini anampa kwa sababu kuna kiwango ambacho amejua, ambacho leo hata kama Pastor Gloria atafanya kazi yote bado hatavipata. Sio kwa sababu kazi yake sio nzuri, lakini kiwango anachomjua mama baba sio sawa na vile anavyokujua wewe. Na kwa sababu ya kiwango anachomjua, kuna vitu anaweza muaminia navyo kwa sababu anamjua. Lakini haitoshi baba kumjua mama pekee. Yesu anaendelea, wala hakuna amjuae baba, anasema ila mwana. Kwa hivyo hawa wawili wakikutana tunasema wanajuana. Now bahadi besi talabakembe tiba. Somebody sema amen. Kwa hivyo watu wawili wakikutana pamoja tunasema wanajuana. Kwa hivyo watu wawili wakijuana, nini kinatokea katika masuala ya kiungu? Anasema kwamba ufahamu mzuri unaleta upendeleo, unaleta kibali. Kwa hivyo unapounganisha watu wawili wanaojuana, wanazaa mtoto anaitwa kibali. Kwa hivyo tunaposema kibali ni kupokea usivyovistahili kwa kazi, kwa bidii au kwa ujuzi au kwa kutafuta, lakini vinatokana na ufahamu. Yesu anasema kwa sababu ya kumjua kuna vitu nimeaminiwa. Na anasema na yote ambaye, na Yesu anasema haitoshi baba na mwana, anasema pia kuna wale ambao anaweza kuwafunulia. Kwa hivyo pia wale ambao Yesu amewafunuliwa pia wanaweza pewa. Kwa hivyo kuna vitu vya kutafutwa na kuna vitu vya kufunuliwa. Guza jirani, mwambie kuna vitu vya kutafutwa na kuna vitu vya kufunuliwa. Somebody sema amen. Kuna vitu vya kutafutwa na kuna vitu vya kufunuliwa. Vya kutafutwa vinahitaji bidii, vya kufunuliwa vinahitaji kibali. Na ukichukua watu wawili wakimbie, mmoja akimbie kwa kibali na mwingine akimbie kwa mbio, nani atawin? Nani atawin? Sikia wapendwa, wa Misri wamechukua miaka 430 kukusanya utajiri. Na siku moja wa Israeli wanaamka asubuhi, utajiri wa miaka 400, safari waliokimbia miaka 430 inakabidhiwa kwa Waisraeli kwa siku moja. Kwa sababu speed ya mtu wa kibali haifananishi na speed wa mtu wa nguvu. Hapo ndio Biblia inasema kwamba sio wote wenye nguvu wanaoshinda mbio, wala sio wote wenye nguvu, wale wenye nguvu wanaoshinda vita, wala wenye mbio kushinda. Lakini Biblia inasema nyakati na majira yanafanyika kwa wote. Katika nyakati hizi wanafanya nini? Wanaenda kutafuta ufunuo mahali penye watu wanatafutia nguvu. Katika majira ya mfungo wengine wanakimbizana na biashara, sisi tunatafuta kupata vile biashara kwa kufunuliwa.
Ng'ombe waliopata kwa nguvu kwa miaka, niangalie, ng'ombe waliopata kwa nguvu kwa miaka 430, Waisraeli kwa kibali waliipata kwa siku moja. Waliipata kwa siku moja. Waliipata kwa siku moja. Waliipata kwa siku moja. Nini kilichofanyika? Kuna mafuta yalishuka juu ya akili zao. Yaliposhuka juu ya akili zao, ikafungua kitu ambacho hakikujulikana kwa miaka 400, ya kwamba damu inaweza wekwa juu ya mlango usiku, na usiku ule wakati damu inawekwa, malaika wa mauti atapita hiyo nyumba, na wanapotoka nje waende kwa Misri yote wamwambie, nataka ile gari lako ambalo alisave mshahara wote kwa kununua, nipe ile shamba ambalo amechukua miaka 100 kulipata. Yule Misri anasema sina tatizo, chukua uende nayo. Na ndio sababu siku 40 ambazo tuko nazo tunaenda kurecover baraka ya vizazi. Tunaenda kurecover baraka ya vizazi. Nakwambia katika jina la Yesu Kristo, kwa siku 40 hizi Bwana anaenda kuachilia upako. Vitu ambavyo babaka alishinda kuvipata, mama akashinda kuvipata kwa sababu ya mtawala wa giza, pokea mafuta yatakayokupa kibali leo katika jina la Kristo Yesu. Somebody sema amen. Tunahitaji kibali kwa waokozi, kwa sababu tunaposimama vita ambavyo wamepigana miaka mingi, tuvipigane kwa siku 40 vimeisha. Anasema Baba amenipa mstari wa 28, tusome kwa pamoja, 1 2 twende. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na kwa nini wasumbuke? Kwa sababu vitu ambavyo Yesu anataka kuwapa havitafutwi. Masumbuko yao si kwamba hawezi kuvitafuta. Masumbuko yao ni kwamba wanatafuta vitu ambavyo vinaweza kupeanwa tu kwa kufunuliwa. Kwa sababu njia ya mpumbavu inamchosha. Mstari wa 29. Asema nami nitawapumzisha. Sikia vile anavyowapumzisha. Tusome pamoja, 1 2 twende. Asema jitieni nira yangu, then mujifundishe. Kwa sababu hii kitu haitafutwi, hii kitu inafundishwa. Maskini wanahubiriwa, maskini hawapewi. Wakiwa maskini kwa sababu hawajahubiriwa. Lakini maskini akihubiriwa anakuwa tajiri. Kwa hivyo maskini hawakupewa vitu. Ndio sababu wazungu walipokuja Afrika, kwa nini Afrika ni maskini mpaka leo? Walikuja kutibu kila ambacho hawakielewi, na wakaanza kuleta misaada. Mpaka leo umaskini haujatoka Afrika, kwa sababu maskini hahitaji msaada. Msaada wa maskini ni mahubiriwe, kwa sababu kama tumehubiriwa hatuhitaji pesa zao, hatuhitaji misaada yao. Afrika inaweza jitegemea kwa sababu ina mali ya kutosha. Dhahabu wanayotumia kwao inatoka Afrika, gold wanayotumia inatoka Afrika, mafuta yanatoka Afrika, majani yanatoka Afrika, sukari inatoka Afrika. Afrika ina mali. Mali yenye Afrika inahitaji moja, akili yao ifunguke. Kuna mtu ananielewa hapa? Ndio sababu wakikuja kwetu kwa ajili ya kutufunga akili wanatuletea vizawadi vizawadi. Na kwa sababu Yesu ni Bwana, wanatuletea vizawadi zawadi, vile zawadi vidogo vidogo vya kukupumbaza. Wanachukua dhahabu ambayo itaenda kuwajengea mataifa yao, na wanakuchukulia pesa kidogo wanakuletea, lakini hawezi kukuruhusu ukafumbua namna ya kutengeneza dhahabu ikakupatie pesa. Wanakuwekea madola, wanasema lazima uwe na dola. Siku zinakuja hapa Afrika itakuwa na pesa zao, akili zao zitafunguka, mali yetu itatusaidia. Somebody sema amen. Watakaoleta mgeuko sio wanasiasa, watoto wa Mungu watainuka kama Danieli, kama Esther, watageuza mataifa. Somebody sema amen. Ay, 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 ay. Praise the Lord. Kwa hivyo tunapokaa katika mfungo huu hatuangalii tu vitu vya, tunaangalia masuala ya kila eneo, kwa sababu kuna mambo lazima tuyashughulikie. Lazima watu watoke hapa waingie katika ikulu. Lazima watu watoke hapa waingie kwa siasa, watu waingie kwa biashara, watu waingie katika kila sehemu. Tunataka watu wainuke watakaosaidia mataifa tofauti tofauti. Na Bwana ana watu hapa, kuna wafalme hapa, kuna makuhani hapa, Kuna viongozi hapa, kuna marais hapa, kuna wafanyabiashara wakubwa hapa. Shetani ametuzuia kwa miaka, lakini leo nira yake inatoweka, mawazo yanafunguka, tunapenya mbali, tunasonga mbali. Sema ninasonga mbele. Huu ni wakati wa kugeuka na kusonga mbele. Usikae chini, sio kugeuka na kubakia hapo. Geuka, songa mbele. Geuka, songa mbele. Geuka, songa mbele. Geuka. Kama umefika mwisho, wewe geuka tu, songa mbele. Ukifika kuna kizuizi, geuka, songa mbele, kwa sababu nafasi ipo ya kusonga mbele. Ambia jirani, songa mbele. Shalabakabakababa. Praise the Lord. Somebody say amen. Anasema njoni ni alafu bla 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 sema kwamba mimi ni mpole mnyenyekevu, kwa maana nira yangu ni laini. Jitieni nira yangu mjifundishe, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata nafsini mwenu starehe, nanyi mtapata amani, nanyi mtapata amani, nanyi mtapata amani. Hii ndio siri ambayo Ayubu aligundua baada ya kupoteza mali yake. Akagundua katika kitabu cha Ayubu mlango wa 22 mstari wa 21, akagundua ya kwamba kufanikiwa ni kumjua Mungu. Kufanikiwa ni kumjua Mungu. Kufanikiwa ni kumjua Mungu. Anasema katika Ayubu, mjue sana Mungu. Ukishamjua utapata amani. Wewe mjue sana Mungu. Ukishamjua utapata amani, iwe ya ndoa, iwe kifedha, iwe kiafya. Anasema ukishapata amani, basi ndivyo mema yatakavyo kujia. Yatakutafuta, hautayatafuta, yatakutafuta. Hili jambo ni la muhimu sana wapendwa. Kwa sababu gani? Vita vikubwa vya, niangalie, vita vikubwa vya kanisa havipo na haya mapepo mengine matatu. Vita vikubwa vya kanisa vina mtawala wa giza, the spirit of ignorance. Watu wangu wanapotea kwa kosa maarifa. Vita vikubwa tulivyo navyo, kwa sababu akili ya mtu, hata kama mtu huyu alikuwa na hatima ya kuwa kiongozi mkubwa, akili zake zinapotekwa nyara, yule mtu hawezi enda popote. Maana nguvu za mtu zipo katika ufahamu. They that know their God shall be strong. They shall be strong. Hawa ni watu ambao wanaweza kuyabeba majukumu. Mzazi anapomzaa mtoto hatarajia kwamba atamlisha huyu mtoto mpaka siku zake zote. Wakati mzazi anamzaa mtoto, anatarajia baada ya kumlisha kwa muda fulani, yule mtoto atakuwa na uwezo wa kujilisha na baadaye pia awe na uwezo wa kuwalisha wazazi wake. Lakini angalia kile ambacho kinachofanyika, ya kwamba ingawaje mzazi amegharimika kutulisha kwa miaka 15, lazima ifike wakati ambapo mnaambia mzazi wenu ya kwamba kwa miaka 15 umekuwa unatulisha, kwa miaka 15 umekuwa unatupigia simu kama hatujakuja kanisani, kwa miaka 15 umekuwa unatuombea, lakini kwa hii miaka 15 ambayo tumefika hatutabakia kula, acha tukupe nafasi ya kulisha watu wengine. Kama sivyo, turuhusu pia tuanze kulalisha kaka zetu, kwa sababu kila ambacho ametufundisha kimetubeba kwa kiwango. Kuna mtu anaelewa ya kwamba roho ya ufahamu inainua watu wanaojukumika, watu ambao wanaweza aminiwa. Anasema nimekaa na nyinyi kwa muda mrefu, majira yamefika, ni wakati wa kujumika. Shetani anapofunga kanisa akili zao wanakuwa wazito kuwabeba. Hata kama utang'ang'ana na wao wafikishe hapa, uzito wao utaangusha nyuma. Hakuna mtu mzito kumbeba kama mtu ambaye akili zake zimefungana. Guza jirani yako mwambie hakuna mtu mzito kubeba kama mtu mwenye akili zake zimefungana. Umekaa na Philip miaka yote 3.5, alafu anakuuliza baba yuko wapi? Na Yesu anamwangalia kwa macho anakuambia wewe Philip una akili kweli? Nimekaa na wewe kwa muda mrefu mpaka saizi hujui baba yuko wapi. Hauwezi kusema kwamba umekaa hapa alafu hujui kufungua maombi. Akupatia microphone unakuja nayo inatetemeka tu. Ni siku yetu. Wanasema ni wakati wetu, wanasema ni mwezi wetu. Si kwa sababu haujui kwamba ni wakati, lakini kuna vitu ambavyo vitu havikubaliani, vitu havielewani. Kuna namna, kuna mgogoro fulani ambao haueleweki. Lakini nakwambia Hata kama ulikuwa unakunywa maji kabla ya mfungo huu kuanza, tunapomaliza mfungo huu utakuwa umeingia viwango vya divai, viwango vya nyama, viwango vya mkate. Somebody sema better amen. Tunasonga mbele, tunasonga mbele. Yesu alipovamiwa akaandamwa na Herode, Herode mfalme, Yesu akatorokea Misri. Lakini baada ya kurudi, maandiko yanasema Yesu akaongezeka katika kimo, akahekima, akiwa na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Alafu akasikia Herode anasema anamtafuta. Yesu akamwambia, enda uambie huyo mbweha, enda umwambie. Wakati ule alitoroka, lakini alipoongezeka kimo akasema huyo ni mbweha. Kuna watu wanarudi nyumbani kwenu na utaambia ule uchawi, utaambia hiyo magonjwa, utaambia kansa, ambia hiyo mbweha ya kwamba nimeshuka, sio kwa nguvu zangu, kwa jina la Yesu, kwa silaha ya mbinguni. Somebody sema napokea. Napokea leo. Sheterabakaba. Napokea leo. Napokea leo. Napokea leo. Kwa jina la Yesu. Napokea leo. Napokea leo. Napokea vitu. Napokea nguvu. Ninaporudi watashangaa. Watauliza, si huyu ni mtoto wa Kato? Ametokea wapi? Atasema si huyu mtoto wa Muchuta, tunamjua dada zake wako, lakini Bwana sio kama sisi. Wazazi watasema hapana, huyu sio wa kwetu, kwa sababu ya neema, kwa sababu ya mafanikio. Sema napokea. Somebody sema amen. Somebody sema amen. Acha Bwana akufundishe pigana na vita vya kwenu. Acha Bwana akufundishe apigana na yale magonjwa. Bwana akufundishe kuyashinda yaliyowashinda waliokutangulia. Somebody omba kwa lugha kidogo katika jina la Yesu. Repakaya paze terebahande. Shatalalalala mantereba vakosaka ya tera teba rabakos shapakatala mare beria lepakata kata kata kata. Weka mkono kwa kichwa chako and pray in the spirit. Shapakatalaba lepeketeria shepeketeketekete leparos kateria laba apaya seleba lepeke poroseraba la poa takwa lepreshatea. Somebody say amen. Sema kuanzia leo ninapokea, ninapokea ufahamu, ninapokea ufahamu, ninapokea ufahamu, ninapokea ufahamu wa kunikwamua toka kwa magonjwa. Napokea ufahamu wa kunikwamua toka kwa magonjwa, kwa mateso. Somebody sema amen. Napokea ufahamu wa kunikwamua, napokea ufahamu wa kunikwamua na laana ya jamii ya ukoo. Napokea ufahamu wa kunikwamua. Somebody sema amen. Shalabakatamara. Oh, glory to God. Glory to God. Somebody say amen. Somebody say hallelujah. Hiyo ndio sababu ya mfungo. Sababu ya mfungo ni kupunguza shughuli ya damu ili damu iingie kwa akili kwa ajili ya ufahamu. Unapunguza shughuli za ufahamu, unapunguza shughuli za damu. Sababu ni damu inayokusaidia kufahamu. Kwa hivyo kile unachofanya, ukitoa chakula tumboni, damu yote inaingia kwa akili. Na wakati damu yote inaingia kwa akili, damu inabeba uzima. Na ule uzima unabeba nuru. Nuru ikiwa na maana ya kuelewa. Kwa hivyo unapotoa chakula, damu ina concentrate kwa kichwa. Na inapo concentrate kwa kichwa, unakuwa na focus. Unakuwa na focus. Yani inakuwa na focus. That is why watoto shuleni hawapati chakula wakala wakavimbia. Kwa sababu wakivimbia vichwa vyao vinakuwa mumu. Wanapatiwa chakula kidogo ili waruhusu damu ibaki kwa kichwa.
Ayayayaya. Maana maandiko yanasema ole wenu e nchi, wakati mfalme wenu ni mtoto, na wanakula asubuhi. Asubuhi sio saa ya kula. Asubuhi ikiwa na maana kwamba wakati mwaka unaanza, siku inapoanza, mwezi unapoanza, majira yanapoanza, ruhusu kwanza damu ijae kwa kichwa. Inapojaa pawe na nuru, ipanue ufahamu. Wakati ufahamu unapanuka, kibali kinakushukia. Vitu ambavyo watu wamepata kwa miaka 100 unavipata kwa siku moja. Somebody sema napokea. That's why ndio sababu naambia wakati wa mfungo ulisome neno. Kwa nini kusoma neno? Acha nikwambie, mfungo hauna faida ikiwa hakupi ufahamu. Kwa sababu mfungo ni shule. Tuko chuoni. Na baada ya mfungo utapatiwa cheti. Praise the Lord. Na kila ambacho Mungu anaenda kukupatia, atakupatia kulingana na ufahamu wako. Maana hapa kuna mitihani. Huu ndio wakati ambapo utaona yule ambaye hajawahi kukununulia chakula anakuambia kwamba njoo nikupeleke hotelini. Na mbona haukuja wakati ule kabla ya mfungo? Shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Hapo ndipo utarealize kuna vitu ambavyo hujawahi vizoea vinaanza kukaribia, kwa sababu vinajua kwamba kwa hili darasa ambalo tuko ndani, hii tuition inachukua siku 40. Na kwa sababu ni tuition ambayo lazima ifanye kazi kwa miaka iliyopita, maana siku moja na Mungu ni kama miaka 1000, ya kwamba kila siku miaka 1000 tumeshakuokoa. Siku moja, siku 1000, siku moja tunapomaliza mfungo miaka 40 tayari tushamalizana naye. Tutakuwa tushamalizana miaka 400 ambayo tutaokoa vizazi 10 ambavyo vimepita, na laana inakwama kwa kizazi cha 3. So tukikomboa vizazi 10, wapendwa, nakwambia hata wajukuu wako hawatawahi jua ya kwamba watu walikuwa wamewahi kuwa maskini, ya kwamba watu waliwahi kufa na kansa, ya kwamba watu waliwahi kuwa kosa, ya kwamba watu waliharibiwa ndoa. Kwa sababu gani? Tunaokoa vizazi 10. Hakuna laana ambayo inafikia vizazi 10, inaishia pale. Somebody sema amen. Kizazi cha 10, laana maximum curse huwa inaenda kwa vizazi 10. Na hilo maximum curse inaitwa dhambi ya incest. Inaitwaje hapa? Anasema bastard shall never appear before the congregation of God. Hiyo ndio maximum. Lakini vilaana vidogo vidogo kama vya uchawi vinaenda tu vizazi 3. Kwa hivyo siku 40 sio siku 38. Hello. Tunavunja, tunaenda maximum ya laana. Kwa maneno mengine, tunapotoka kwa mfungo huu usituambie tena kuna laana ya ukoo. Tutakuuliza ulielewa chenye walihubiri. Praise the Lord. Somebody say amen. Maana mkijua kweli lazima ukweli waweke huru. We kweli ambaye hajakuweka huru sio ukweli uliojua. Na hakuna vile unaweza jua ukweli kwa osmosis. Lazima uwe juu ya mlima Zayuni. Maana urithi tayari uko hapa, baraka tayari iko hapa. Shida sio na baraka. Baraka imeshaandaliwa tayari. Wokovu umeandaliwa tayari. Baraka imeandaliwa tayari. Kila tunachofanya kuandaa watu wenye hizi baraka hizi. Come on, come on. Ni kuandaa watu wenye hizi mabaraka zenye zimejaa hapa. Haya madhabahu yamejaa mabaraka za watu. Kila mmoja ana fungu lake, lakini anasema wenye nguvu ndio watatega. Wenye nguvu. Hao wenye nguvu ni gani? Anasema mwenye maarifa anaongeza nguvu. Mwenye maarifa anaongeza nguvu. Kila utakachotoa katika mfungo huu kitategemea nguvu zako, na nguvu zako zinategemea maarifa yako, na maarifa yako yanategemea ufahamu, na ufahamu unategemea na kuvunjwa kwa kamba za nira. Na kuvunjika kwa kamba za nira, kuna mafuta yanashuka juu yako, yanashuka juu ya maisha yako leo kwa mafuta ya Jehova. Kila kamba ya nira ikavunjwa leo katika jina la Yesu. Somebody shout a better amen. Wakati nilikuwa ninaomba mchana wa leo, ndio nikaona kitu funny. Wakati nilikuwa nimeketi naomba, and then nikaona vision fulani. Ambapo naona ninatembea nimeshika mtoto wa msichana wangu. Lakini nasikia kuna namna ambapo nina uzito fulani kwa kichwa. Uzito, yani uzito wenye hauwezi elezeka. Lakini nilipokuwa nimembeba, ananiambia anataka kunywa maji. So nimemshika mkono na mpeleka kuchota maji. Nilikuwa nimeketi tu, alafu nimpeleka kunywa maji. Lakini nilipoangalia kichwa changu ni kizito. Hata kama ninampeleka ndio ninaweza faulu kumpa maji, Lakini nguvu ninazotumia sio za kawaida. So nikashangaa kwa nini? Nini kinachofanyika? And then God akaanza kunifundisha vitu vichache ambavyo kwa sababu ya muda sitaki kuviharakisha. Tutafundishana tu pamoja, hata kama tutamalizia tu kwa hiyo peke yake. Katika mfungo huu, sikia. Kuna watu ambao wako kwa ndoa, lakini uzito wa hiyo ndoa juu ya mabega yao haifanani na matokeo. Huyu mtoto anataka tu maji nimchotee, lakini uzito wenye nimebeba kutoka penye nipo nifike penye maji yapo hayapo mbali. Nguvu ninazotumia kwa sababu ya uzito niliobeba. Uzito haupo juu ya mabega, uzito uko ndani ya kichwa. And then ghafla kikatoweka. Then nikauliza, and then what is this? Then God ananiambia kuna hivi ndivyo saizi Wakristo wengi wanaishi. Anafanya biashara ambayo ina faida ya shilingi 2,000 kwa siku, lakini nakwambia nguvu ambazo ameweka pale, hata watu wanaopata mamilioni kwa siku hawatumii nguvu kama zao. Hello. Haya maisha, angalia maisha ambayo kweli unatumia nguvu nyingi za kimwili na kiroho, unatumia nguvu nyingi, lakini mbona matokeo yanawa madogo? Kwa sababu kuna mfalme wa giza, lazima tumshughulikie. Lazima tumshughulikie. Lazima tumshughulikie. Nashukuru Bwana ya kwamba kuna damu ya Yesu ya kuweza kuvinyamazisha, maana ametupa vitu vyote vipasavyo uzima na uteuwa pitia ufahamu. Lazima akili zetu za ufahamu, na sio tu akili za kibinadamu. Nitakuonyesha kitu kesho kwa sababu ya wakati. Anasema kwamba mtu wa mwilini hawezi kuvipokea, sio kwamba hawezi pewa. Mtu wa mwilini hawezi kuvipokea kwa sababu hivi vitu vinafunuliwa kiroho, vinapambanuliwa kiroho. Kwa hivyo unapomletea anataka uponyaji, ule uponyaji unakuja kwa mfano wa rohoni, na huyu mtu anakosa kupokea. Bible haisemi hawezi pewa. Mtu wa mwilini anapewa kama mtu wa rohoni, lakini kinachomfanya mtu wa rohoni awe na advantage ni kwamba mtu wa rohoni ana uwezo wa kupokea, lakini shida ni kwamba huyu wa mwilini hawezi pokea, ingawaje wote walipewa. Hizi siku tatu kuna watu wameshapokea. Umesikia ushuhuda, ni ushuhuda wa miaka 13. Kuna mtu aliingia tu rohoni na akawa na uwezo wa what we call it, wa kuarrest, wakaivamia na akaichukua, kwa sababu kuna kitu alichoelewa. Anasema hata kama sio mshirika wa hapa, hata kama anatoka mbali, lakini ufahamu hauna mipaka. Hata kama uko pale anaweza pokea, maana kinachotofautisha watu ni ufahamu. Paulo hakutembea na Yesu, lakini ufahamu aliokuwa nao ulikuwa zaidi na wale waliolala nao. Hata Yohana aliyelala kifuani hakuelewa Yesu kama vile Paulo alivyomwelewa. Na Paulo anasema kuanzia leo hatutawajua watu kwa namna ya mwili, kwa sababu mtu akiwa ndani ya Kristo ameshakuwa kiumbe kipya, mambo ya kale yamepita. Kile unachohitaji ni ufahamu wa kiumbe kipya. Somebody sema amen. Simama kwa miguu yako. Wapendwa, tunataka tufanye tu kitu kwa dakika ngapi zimebaki? 9. Wapendwa, upumbavu ni mzigo. Upumbavu ni mzigo. Na afadhali uwe mpumbavu kwa masuala ya ulimwengu, utasaidiwa kanisani. Lakini ukiwa mpumbavu kanisani hakuna msaada. Afadhali uende ukiwa darasani huko unalala. Ni ugonjwa mbaya kulala kwa ibada. Hakuna upumbavu mbaya kama kwa ibada yenye hauelewi. Wakati ambapo mngetakiwa kula nyama, inabidi niwarudishe kwa maziwa. Wakati ambapo mnatakiwa muwe mnakula asali, leo mnakula mkate. Hapana bana, hapana. Ndio sababu unapata kanisa linabakia tu la watoto. Hawezi kutarajia mtoto azae bana, mtoto anaweza zaa. Ni dhuluma ya mtoto kuzaa. Kwa hivyo tunajua mtu amekuwa mtu mzima, utapata kwamba mtu anapoanza kuwa mtu mzima, cha kwanza anachokwaza ni kuzaa ama kuzalisha. Halo? Hata kama unapata tu msichana ako tayari kutoka kwao, anaenda na mtu ambaye hata hajui kwao.
Kwa sababu kuna umri ukifika tamaa ya kuzaa inaingia. Lakini wewe uko kanisani haujawahi tamani kuzaa. Haujawahi tamani kumkaribisha mtu. Mwambie jirani, sikupenda kwako. Kama una tamaa ya kuzaa, tatizo lipo. Na kwa sababu gani? Kuna mtawala wa giza. Hapa hatuwezi omba peke yako. Wawili wanafukuzana maelfu 10. Hii kitu ni emergency. Unajua emergency? Emergency inaruhusiwa hata kama unaendesha gari na magari hii barabara ni ya kuleta magari upande huu, lakini ukikuwa na ambulance unatumia mkono wao. Alafu atakuheshimu. Kwa sababu ambulance iko na right of way. Yaani kitu ni emergency. Kwa sababu kuna watu ambao wamekaa kwa huu mlima kwa muda mrefu na majira yao ya mgeuko yamefika. Saa hizi kuna watu wanaumia kwa sababu wewe haujaingia mahali pako. Kuna watu leo wangekuwa sharipia mambo ya karo wamemalizana. Kuna wajane fulani masaizi hawangekuwa wanalia mambo ya mkate kwa sababu umeinuka. Lakini kwa sababu ya kuchelewa kwako kuna watu wanateseka bure. Please acha tuwatende haki. Na kwa sababu hiyo tunataka kuomba ombi moja, kuangusha mfalme mtawala wa giza anayepofusha mawazo ya watu ndani ya kanisa, katika maeneo haya, katika jamii, juu ya taifa, juu ya Afrika, juu ya ulimwengu. Mtawala wa giza anayefumba akili za watu, kuwafanya wabakie watoto, watoto kwa akili lakini wazima kwa mwili. That devil is a liar. Utashika mkono wa jirani yako na mnaangalia mdomo, kama hiyo mdomo inaweza kuomba ama ni ya lipstick. Mwambie hapa nataka kuomba, na maombi haya ni ya vita, ya sauti ya haraka. Tunataka kumalizana vitu vya haraka. Tafuta mtu mwenye anaweza kuomba by fire, by force, kwa sababu tunataka kulipua kitu. Tafuta space mzuri. Alafu ukiona kama haombi mtingize, mwambie bana acha kufanya mchezo. Shetani kama imagine kama shetani angepewa nafasi ambayo unapewa kumshughulikia, imagine vile angeomba. Hii ni fire. Only 7 minutes we release the fire here. Na kudai Roho Mtakatifu ashuke mahali hapa kwa naam ya Yesu. Inua sauti yako, sema Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mafuta ya Roho Mtakatifu inayovunja kila kamba ya nira na kufungua ufahamu wangu leo, kwa mafuta yanayovunja nira leo, kwa damu ya Yesu leo, kwa jina la Yesu tunachukua mamlaka kinyume na mtawala wa giza katika maeneo haya, juu ya kanisa hili, juu ya jamii, juu ya Tanzania, juu ya Afrika, inapofusha watu, mawazo ya watu, inapofusha mawazo ya watu katika jina la Yesu. Ewe mtawala wa giza, kwa moto, ewe mtawala wa giza, kwa moto, leo tunakuoa kwa maisha yetu, kwa taifa, kwa kanisa leo, fire toka leo. Inua sauti yako na acha mawazo yafunguke. Tumeuzunguka mlima vya kutosha. Kila tunapojaribu wanasema haijatosha. Rapakatakata shaparosha lepeketekete lepeketekete lepakala rosate lepeketa. Ewe mtawala wa giza, ewe unayepofusha mawazo na macho ya watu kuliona kanisa hili, wewe unapofusha mawazo wa wana wa nyumba hii, ewe unayepofusha lapakata ili kuwapoteza wanapoficha hapa, ili kuwapoteza wasifiche hapa, ili kuwapoteza wakati wanahubiriwa. Tawala wa giza, catch fire now. Tawala wa giza, catch fire now. Tawala wa giza, pray. Shalabakota. Kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tumeuzunguka mlima vya kutosha, hatutazunguka tena. Rapakata, wadha ni mlima wa madeni, mlima wa singleness, mlima wa magonjwa, imetosha. Mlima wa madawa, mlima wa rejection, mlima wa pain, umezunguka vya kutosha. Unachohitaji ni mgeuko wa mawazo, ufahamu uonekane. Kemea mtawala wa giza anayekalia, Akili za watu wasilielewe, wasilione kanisa. Kila wingu la giza ambalo limetanda juu ya mtaa huu, apinga injili ya Bwana. Wingu la giza ambalo limetanda juu la kanisa hili kwa ajili ya watu kuelewa, leo kwa jina la Yesu, the fire, leo kwa jina la Yesu, by fire, leo kwa jina la Yesu, by fire, leo kwa jina la Yesu. Amrisha mawazo yaanze kufunguka, amrisha macho yafunguke leo, amrisha macho yafunguke, amrisha mawazo yafunguke. La pakotokoto. Ay. Ule utumwa lazima uishi. Acha mawazo yafunguke, utolewe kwa orodha watakaoshindwa. Acha mawazo yafunguke, utoke kwa orodha wa wale ambao wakwenda kufanikiwa. Haya. Acha mawazo yafunguke, uondolewe kwa orodha ya walioshindwa. Yesu mawazo yalipofunguka akaondolewa kwa orodha ya wana wa seremala. Hata wewe unaweza ondoka kwa orodha ya waliopangwa kufa na kansa, ya orodha waliopangwa kufa bila ndoa, kwa orodha waliopangwa kuangamia kwa sababu ya uku. Itisha roho wa hekima na ufahamu. Roho wa hekima na ufahamu, shuka juu yetu leo. Roho wa hekima, shapakatala, macho yetu ya ufahamu yatiwe nuru. Roho wa hekima na ufahamu, shuka juu ya kanisa hili. Roho wa hekima na ufahamu, shuka juu ya kanisa lako, shuka juu ya madhabahu haya, shuka juu ya kila moja, shuka juu ya kila moja. Somebody pray. Itisha roho wa hekima na ufahamu afungue macho yetu. Giza kwa macho itoke. Giza kwa macho itoke. Giza kwa macho itoke. Giza kwa macho fahamu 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 itoke. Roho wa hekima na ufahamu, roho wa hekima na ufahamu, roho wa hekima na ufahamu, nishukie leo, nishukie leo, nishukie leo. Roho wa hekima na ufahamu, njoo. Roho wa hekima na ufahamu, njoo. Somebody pray. Roho wa hekima nishukie, nifungue macho kujua nisiyokijua. Sapakatakata. Roho wa hekima na ufahamu nishukie, uyafungue macho kujua siri ya uovu ambaye inakula jamii yetu, ambaye inakula maisha yetu, ambaye inakula taifa, ambaye inakula kanisa. Roho wa hekima na ufahamu tushukie leo, yafungua macho yetu kuyatambua mashauri, kuyatambua mashauri ya adui, kuyatambua mashauri ya waovu. Roho wa hekima na ufahamu, njoo, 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 njoo. Shapakate.
Nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru. Inua sauti yako jioni ya leo. Kila giza ndani yangu toweka leo. Giza liloenea kwenye maeneo haya, giza liloenea kwenye mitaa hii, juu ya mji huu, juu ya taifa hili, kukamata ufahamu, niachilie leo hilo giza lililokamata ufahamu, achia leo. Wakuu wa giza, achilia leo, achilia leo, achilia leo, achilia ufahamu, achilia leo. Rakatoba hadaya, rakatoba hadaya, nasema achia, achia leo kwa damu ya Yesu, nasema achia kwa jina la Yesu. Ufahamu wangu unaachiliwa leo, achiliwa leo. Ufahamu wangu unafunguliwa leo. Karadadadadaya, hizo kamba, hizo kamba, hizo kamba, hizo kamba, hizo kamba zinakatika katika, achia ufahamu wangu leo. Hizo kamba katika leo, hizo kamba zilizofunga kichwa chako, kamba za uchawi, kamba za uchawi za wakuu wa giza, katika leo, katika leo, katika leo, katika leo. Omba. Katopa hades kabaya rakatabahaya lekia bababaya rakatomamanaya lekia bababaya rababababaya. Waliokamatwa vichwa leo unaachiliwa, leo unaachiliwa, leo unaachiliwa. Kila ufahamu uliofungwa unafunguliwa leo. Utajua mambo ya kupasayo uzima na utauwa leo. Utamjua Mungu, utamjua Mungu. Watakaomjua Bwana Mungu wao watakuwa hodari. Utamjua Mungu, utamjua Mungu. Kila zuio la kumjua Mungu linaharibiwa. Kila zuio la kulijua neno linaharibiwa leo. Otabahades shamamamanagadea yakabamamamaya leketele babaya. Utamjua Mungu, nitamjua Mungu, nitamjua Mungu. Ah! Dekepelegadea shamananda mayaga. Jesus, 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 Jesus. Ah. Ah. Mashujaa wanainuka hapa. Mashujaa wanainuka hapa. Watu watakaomjua Mungu, watu watakaomjua Mungu na kumwonyesha kwa ulimwengu wao, kwa sababu wakuu wa giza hawana mamlaka tena juu ya ufahamu wao. Watamjua Mungu, watakuwa hodari na watatenda mambo makubwa. Ipreteteligadaya shamamanagadeskeperia. Thank you, Father. Inua mikono yako, inua mikono yako. Dadadadadabosia manamaya. Radadadadadadabosia manamalabalabaya. Radanananananamosaya mamanamakadaba. Kuna vitu utajua ndugu yangu katika mfungo huu. Kuna vitu utajua kama mwanabiashara, hautafanya biashara vya kawaida tena. Kuna vitu utajua kama mchungaji, huduma yako inageuka, ni mgeuko. Rakato mama manaya. Kuna vitu utajua kama mwenye ndoa, hautahangaika na hiyo ndoa tena. Kuna vitu utajua kuhusiana na watoto wako, hautateseka kuhusiana na watoto. Kuna vitu utajua kuhusiana na haya maisha, hautateswa na maisha, hautateswa na maisha. Kuna vitu utajua. Rakatobahadaya. Inua mikono yako. Kuna roho inaitwa roho ya kujua, roho ya kujua. Bwana anaiachilia. Kuna roho ya kujua, utajua. Kuna roho ya kujua inaachiliwa leo. Kuna roho ya kujua, utajua Nasema leo kuna mwachilio wa roho ya kujua. Spirit of knowing. Roho ya kujua. Kai. Dadadadabosi ya manaya. Utajua. Utajua. Yesu alijua atakachofanya. Hali ya baba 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 ya kutatua changamoto hizo. Nasema utajua. Jesus. Holy Ghost. Ah. Hey. Waokozi watakwea. Waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni. Waokozi watakwea juu ya mlima Sayuni. Waokozi, waokozi kwenye kila nyanja watakwea juu mlima Sayuni. Waokozi wanakwea, na ufalme wa dunia hii utakuwa ufalme wa Mungu wetu. Lekia mama managadaya, in the name of Jesus. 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 Jesus, Jesus. Wow. Enderebos. Mandakata. Karamasakata. Koromo santa lembrada baska. Romo sontori la mambrada babos. Romo sata la babos. Entelembradia kamamos kabaraba. Entelembradia kamamos. Enterula mamos katala mambrada. Enterula mambrada baba. Jesus, Jesus. Thank you, Father. Katika jina la Yesu. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Nilimwambia hebu niletee huyo binti. Niletee. Niletee huyo binti. Niletee huyo. Jesus. Kabla sijamuita roho yake kamwambia hajaniangalia. Hajui, lakini roho yake imemshuhudia. Anakwenda kwa moja ya kiongozi mkubwa kwenye serikali hii. Siku sio nyingi, angalia haya maneno nayowaambia. She will walk in corridors of power. Atakuwa na influence kubwa sana serikali hii. Na leo hii Mungu ameweka hiyo software ndani yake. Atajua vitu, ataelewa mambo ambayo watu wa kawaida hawezi kuelewa. Na kwa sababu hiyo roho ya Yusufu itakuwa juu yake. Atatatua vitu kwenye eneo la juu ambalo watu ambao wakimsikiliza hawatampinga. Na leo ninatangaza mizimu ya kwenu, uchawi wa kwenu hautazuia hili. Ninakutangazia leo katika jina la Yesu, ukuu ambao Mungu amekusudia juu ya maisha yako, ukuu ambao Yesu amenionyesha hautazuiliwa juu yako leo kwa jina la Yesu. Thank you, Father. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Anasema kwenye hiyo Obadia 1:21 kwenye tafsiri ya neno, waokoaji watakwea juu ya mlima Sayuni kutawala milima ya Esau, na ufalme utakuwa wa Bwana. Huo mtaa utakuwa wa Bwana. Kariakoo itakuwa ya Bwana. Dar es Salaam itakuwa ya Bwana. Bandari itakuwa ya Bwana. Bunge letu litakuwa la Bwana. Tanzania itakuwa ya Bwana. Kama unaamini sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Wow. I feel the anointing. Mungu yuko kwenye mfungo. Mzima mzima. Nisikilize, mzima mzima. Redeemers msipitwe. Ni kilio cha moyo wangu. Nilitoka mlimani Nakuru kuomba, mahali ambapo Mungu alinipa hili neno. Moja kitu ambacho nimemsihi Mungu nikiwa kule, nikasema Mungu, mazoea yasituwilie hiki kitu ambacho Mungu amekusudia. Hapo ndipo nilipata maelekezo ya kwamba Pastor Luke awe hapa. Hapo ndipo nilipata maelekezo ya kila kitu kinachoendelea hapa. Nikiwa mlimani kule naomba, Mungu akanipa neno la mfungo huu, Mungu akanipa neno la kongamano, Mungu amenipa neno la mkesha wa mwisho wa maombi haya. Na usikilize mtu wa Mungu, haijalishi ulivyokuwa unajiona, hebu ruhusu tu haya maongeo ya Mungu ya kuingia. Na usitoke hapa uende usikilize vitu vingine. Nenda ingia kwenye mtandao wako au kwenye simu yako, sikiliza tena na tena. Wakati umelala usiku, acha ujumbe uendelee kupiga. Hata kwenye usingizi, sikiliza haya maneno. Mungu anafiatua watu watakaofanya maajabu. Haujaona biashara. Haujaona biashara. Nasema unakuja. Ambia biashara yako ndogo, I'm coming, nakuja, siku sio nyingi. Ambia kinachokutesa, ninakuja. Kabla 40 hazijaisha, wewe sio yule tena. Wewe sio yule tena. Kwa neno ambalo tumelipokea leo, inua mikono yako tumshukuru Bwana kwa dakika moja. Mwambie Bwana asante kwa kumtumia mtumishi wake kwa hivyo viwango. Na Mungu awabariki ambao mnaendelea kumwombea. Mwambie Baba asante. Mwambie Baba asante. Mwambie Baba asante. Mwambie Baba asante kwa neno. Asante kwa mafunuo haya. Rosa tabahadabaya. Lente kepeligadagadabaha. Ruske penemanga labagadaskabaya. Romo sontori la mandala bagadaske. Lanta satabahanama gadabaya gadaya. Romo sontori la manamradia. Inte keperila baralaboskumbredima. Katika jina la Yesu, na wote tuseme amina iliyo hai. Sema amina iliyo hai. Nisikilize mtu wa Mungu, usijikatie tamaa na usikatie ndugu zako tamaa. Hata kama ndugu yako ameharibika namna gani, usimkatie tamaa. Leo wakati anaongea na kiwa hapa, nakumbuka siku ambayo huyu mdogo wangu alikuwa amepotea, ametoka nyumbani. Kila wanakomtafuta, atasikika kwa hii simu hatapatikana, utampata kwa hii simu hatapatikana. Kapiga moyo konde, nikatoka Tanzania kwenda aliko kumtafuta. Kaambiwa na mtu yuko mahali fulani, kakwenda kule, kamwambia, man, you are a great man. Mwangalia mdogo wangu, nikaumia moyo, nikatoka kule, nikasema Mungu, haya maombi ninayowaambia haya ndio yamechonga huyu mtu. Kamchomoa kwenye hilo shimo, nikamwambia, my man, you are a great man. Dunia haijaona mtu. I'm so excited kwa Mungu. Vita nilivyopigana juu yake, leo ninakula marupurupu. Dunia inakwenda kula marupurupu. Usiwakatie tamaa ndugu zako, usikatie. Pambania maisha yao. Kuna mmoja ambaye sasa hivi napambana maisha yake, Mungu amtokee. Sikiliza, usiwakatie tamaa ndugu zako, usiwakatie tamaa. Huwezi kujua kwa nini Mungu amekuinua kwenye hiyo familia, na nakupa kujua Mungu mapema. Hujajua Mungu mapema kwa sababu yako wewe. Mimi nilijua kumjua kwangu Mungu kwetu kulivyokuwa kuchafu. Aliwaambia juzi wakati analala na niangalia anavyosoma neno.
Nasoma kwa pupa, nikisimama kuomba, akisikia naomba anaenda kubonyeza ile kaseti ya kurekodi. Mnafahamu wale ambao miaka ile, anabonyeza ili napoomba asikie yale maneno ya kuwa recorded. Baadaye alichukua hiyo kaseti, alienda nayo mpaka sekondari. Wakisikia nikiomba na wanaanza kushika moto. Na unisikilize, Mungu hajakuita bure. Mungu amekuinua kama mwokozi wa hiyo familia. Leo hii ninasimama hapa nikiona, nikimwangalia, naona maombi yangu hayakwenda bure. Milimani napanda, naita jina lake mbinguni. Nilijua na nikajua. Hata mke wangu nimekuwa nikimwambia all, alikuwa haeleweki huyu. Nikamwambia huyu dunia haijajua mtu, mimi tu nilimjua, hata baba yangu na mama yangu hawakumjua. But I knew a general. A general is in the house. So mtu wa Mungu hawezi kujua hiyo familia, wale ndugu zako. Nataka uchukue muda wa maombi haya. Nimekuandikia vitu vizito sana kwenye hiki kitabu. Na nilichukua mkono wangu kuandika kwa mkono. Sikutaka kuchapa nini. Niliandika ili nikuwe na contact. Yaani haya maombi ambayo wewe unaomba mimi nimekwisha yaomba kwa kuyaandika kwa mkono. Na nilikuwa na mengi hata ikabidi tupunguze, maana kitabu kingekuwa kikubwa zaidi. Mwipa Baraka sasa yaandae yakuwe machache. Moja ya eneo ambalo nimeandika hapa ni ufunguzi wa akili. Pitia haya maombi, omba unayoweza, fungua akili yako. Na Mungu amempa neno ambalo ni la wakati kwa ajili ya kuliponya kanisa na kuyaponya maisha yetu. Ndio shuleni haukufanya vizuri, lakini kanisani Mungu akusaidie uchomokee. Uchomokee kanisani. Uchomokee kanisani. Mimi nimechomokea kanisani. Umaskini wa kwetu haukuniruhusu wakati na uwezo, nimefunguliwa milango vyuo na nini. Umaskini haukuniruhusu kwa sababu ningeendelea au wote wasingesoma. Nikasema nitachomokea wapi baba? Siku moja tuko mezani nikasema, baba, najua tuko wengi na unauza kiwanja kinaisha. Mimi nitaenda Bible school. Baba alikasirika. Mimi nitaenda Bible school. Nitaenda Bible school. Angalau nichomokee huko. Lakini hawakujua, hawakuelewa ya kwamba hii njia ya Mungu ndiyo itatutoa sisi na ukoo mzima katika haya tunayofanya. So nataka uchukue hizi siku 40 uzifanye takatifu, uzitenge. Anasema utakuwa mtakatifu. Yaani mlima utakuwa mtakatifu. Yaani tenga hizi siku 40 ziite takatifu. Yaani zimetengwa kwa ajili ya Bwana. Ndio maana ile neno takatifu, zitenge kwa ajili ya Bwana. Si Mungu akubariki. Chukua sadaka yako, hata unayetutazama uli nyumbani, chukua sadaka yako, tunakwenda kumtolea Bwana. Chukua sadaka yako. Chukua sadaka yako. Please, kuna kitu kizito sana. Mungu akubariki Pastor Luke kwa kutubariki kwa namna isiyo ya kawaida. Kuna kitu kinafanyika hapa asubuhi ambacho natamani watu wasikose hivi vita vya moyo. Nafikiria kwenye mfungo huu tumeenda kwenye mashina ya vita vya maisha, vita vya moyo. Naomba katika jina la Yesu Mungu akusaidie ushinde nguvu ya kitanda uwe hapa. Kama uko mbali, hakikisha mtandao, hata kama utazima kila siku, lakini ufungue huo muda wa asubuhi, uconnect mafunuo haya ya mlima huu. Nasema mashujaa wanatokea hapa. Hizi 40 sio kama zingine, ni mgeuko. Nisikie mtu aseme amina. Ameillustrate vizuri sana, ni mgeuko. Ukikuwa umefika, unafikiria umefika mbali mwisho, shetani anajua umefika mwisho, wewe fanya nini? Geuka. Utaona njia. Wale ambao watageuka wataiona njia. Asubuhi tusikose kushiriki yale maombi na jaribu unavyoweza. Kama kwako ni mbali, hapa kanisani kuna watu wamenia kukesha hapo wakiomba. Ni siku 40 tu, lakini zitakubadilishia. Umebonyeza hiyo Hiyo godoro mpaka unahitaji kuweka mashuka juu ili kutengeneza. Please, hebu njoo bonyeze nyumba ya Bwana ili nyumba ya Bwana ikutengeneze. Nisikie mtu aseme amen. Please, ningependa pia hebu inua sadaka yako mbele za Bwana. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa kuabudu kwa sadaka zetu. Baba, asante kwa neno ambalo umetutumia na maombi ambayo yameombwa, siri ambazo umechagua kutufunulia, kutufungua watu wako kutoka kwenye haya mateso ya miaka na miaka. Baba, libariki neno hilo katika moyo wa kila mmoja, na sadaka hii Bwana itunganishe na madhabahu ya mbinguni ambayo hakujengwa na mikono ya watu. Ikapokea sadaka hii na ikatumike kutuachilia moto katika mlima huu, mgeuko na kufunguliwa kusiko kwa kawaida. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Na pia Baba, tunamwombea kila mmoja anayepitia changamoto yoyote inayomzuia kuendelea na haya maombi. Usiku wa leo tunatangaza muujiza. Kinachomsumbua asishiriki haya maombi tunakiharibu katika jina la Yesu. Na tunatangaza Bwana amani kwa kila mmoja kuendelea katika mfungo huu bila kizuizi chochote katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Na pia nitoe tangazo, Jumamosi hii kuna zawadi tulipewa kwa ajili ya kuwatia watoto wetu moyo. Kuna zawadi ya watoto wa kike na wa kiume walileta kwa ajili ya ndugu zetu, walileta zawadi mabox mengi hapa kwa ajili ya kuwagawia watoto vitu vizuri, madaftari, nini mbalimbali. Na ni muhimu sana kanisa letu pia kufanya hiki kipindi hiki, japo ni tumetoka upande mwingine kule kwa watu wengine, lakini kanisa letu kushiriki katika haya. Kuna vitu vizuri ambavyo vitawasaidia watoto. Nimefungua ile mabox, haina vitu vibaya ndani yake. Kuna zawadi nzuri, madaftari, mapeni, makrayoni, vitu vizuri, magari ya kuwacheza watoto. So tunataka watoto wa miaka 2 hadi miaka 14. Miaka 2 hadi 14. Jumamosi saa 3 kamili kutakuwa na wageni ambao watakuwa na wagawia watoto. So tunakumbusha wazazi wetu wote, mlete watoto wenu wapate zawadi. Nisikie mtu aseme amen. Huduma ya Bill Graham, Bill Graham mnamfahamu. Bill Graham huduma yake imekuwa ikifanya hiki kwa miaka mingi.